Yesu anaponya, ila madaktari wanatibu. Bwana Yesu anatoa uzima, ila madaktari wanatoa dawa. Uzima ni roho na roho ni neno. Maneno haya nayokwambia wakati huu ni roho, lakini pia ni uzima ndani yako. Kama Yesu alivyo na uzima ndani yake, rafiki unayenisikiliza, nawe uwe na uzima ndani yako wakati huu, nawe uwe na uzima kwa jina la Yesu, nawe uwe na uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kama vile Yesu ambavyo hana ugonjwa wowote, yuko huru kabisa, na wewe kila energy yote mbaya ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai, ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kama vile Yesu ambavyo yuko huru, kama vile ambavyo Yesu yuko huru, kama vile ambavyo Yesu hana ugonjwa wa aina yoyote ndani yake. Yesu yuko mzima kabisa. Yesu anayo furaha. Magonjwa yalishamwachia, magonjwa hana habari na Yesu. Nasema na wewe, ugonjwa uliokuwa unakutesa usiwe na habari na wewe majira haya, usiwe na habari majira haya na wewe. Ndugu zako, marafiki zako walikwambia kwamba huu ugonjwa hautibiki. Madaktari walikwambia tumia tu hizi dawa zitakuongezea kuishi, lakini hautaishi muda mrefu. Nasema wao walizungumza, wao ni wanadamu. Nimekwambia maneno ni roho. Yale maneno uliyoambiwa wakati ule ni roho. Sasa na mimi ninakwambia maneno mengine tofauti na ya kwao. Neno ambalo ninakwambia majira haya, nasema inawezekana kuwa mzima majira haya. Nasema maneno ninayokuambia ni kwamba si muda huu, kama Yesu alivyokuwa mzima, kama Yesu ambavyo yuko huru, nasema ugonjwa uliokuwa unakutesa ukuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema hivi, kila ugonjwa, kila roho ya ugonjwa, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho iliyoko ndani yako, ambao sio roho ya Yesu, ambao sio roho ya Mungu, ambao ni roho ya magonjwa, ambao ni roho ya mateso, nasema majira haya ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai, ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai, ikuachie haraka, ikuachie haraka, mahali popote unaponisikiliza. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kama vile umeme, kama vile mwanga. Ulimwengu wa roho unaoperate kwa maneno. Kwa hiyo haya maneno unayokuambia kwamba uondoke, utoke, kuna vitu vinakuachia. Kuna roho, kuna energy mbaya za adui zinaondoka ndani yako. Kuna maroho mabaya yanakuachia. Kuna roho mbaya zinakuachia. Kuna roho mbaya zinakuachia. Kuna roho mbaya zinakuachia. Ninakutenga kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema nakutenga na ugonjwa, nakutenga na kansa, nakutenga na maumivu ya tumbo, nakutenga na roho ya magonjwa, nakutenga na maonezi ya adui shetani, nakutenga na maneno machafu uliotamkiwa. Kuna maneno ulitamkiwa, kuna maneno uliambiwa kwamba tutaona, kwamba tutaona. Natangaza Yesu ni zaidi ya maneno yao. Nimesema neno la Yesu liko juu ya maneno yote. Nasema uwe huru, nasema uachiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hutaki kuwaza ninaponaponaje. Sisi binadamu tumeumbwa kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya hewa. Kinachoumwa sio mwili, kinachoumwa ni roho yako. Kinachoumwa ni lile neno ulilolipokea ndani yako, ukakubali kwamba unaumwa. Lile neno ndilo ugonjwa wenyewe. Haujawahi kusikia kwamba mtu anaweza akaishi maisha marefu na hajui kwamba alikuwa anaumwa?
Utakapokubali kwenye akili zako kwamba unaumwa, unaumwa. Maanake ugonjwa ni ile hali uliyokubali ndani yako, ile neno. Yesu apewe sifa. Zaburi anasema hulituma neno na kuwatoa katika maangamizo yao. Uhuru wa mtu unaanzia kwenye ufahamu wake. Nami natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, haukuzaliwa ukiwa unaumwa. Ugonjwa uliopata hapa duniani na utauacha hapa duniani. Nasema majira haya, ugonjwa uliokuwa umeupokea, nasema ukuachie kwa jina Yesu. Nasema ukuachie, nasema ukuachie, nasema ukuachie. Ninakuachanisha na kila ugonjwa, ninakuachanisha na kila maumivu, na kila ugonjwa, na kila ugonjwa, na kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema kwa jina Yesu kwa sababu maneno unayotamka hayana nguvu kwako kama hayajaambatana na mamlaka ya Yesu. Kwa hiyo ninapotamka katika mamlaka ya Yesu, lazima uwe huru. Ninapotamka katika mamlaka ya Yesu, lazima ufunguliwe, kwa sababu jina la Yesu ndilo lenye mamlaka katika kila unachokiona hapa kwenye ulimwengu huu. Jina la Yesu ndilo lenye mamlaka juu ya kila kitu, juu ya ugonjwa wote unaousikia, unaouona. Jina la Yesu ndilo lenye mamlaka juu ya energy zote unazoziona. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kila energy ya kipepo, kila energy ya kipepo, nasema lipo jina, nasema lipo jina, nasema lipo jina. Kupitia hilo jina uwe huru majira haya. Hiyo energy kuachie, hiyo energy kuachie, hiyo energy kuachie, energy ya giza, nguvu za giza, mamlaka za giza, nasema zikuachie. Nasema Yesu yupo, nasema Yesu yupo, nasema Yesu yupo aliye hai. Neno la Mungu linazungumza katika Yohana kwamba Yesu atakapoinuliwa atawavuta watu wote waje kwake. Atauvuta uzima uje ndani yako. Yesu anapoinuliwa anauvuta uponyaji ndani yako, anavuta utajiri ndani yako, anavuta kuinuliwa ndani yako, anavuta ushindi ndani yako, anazivuta baraka ndani yako, anavuta neema ndani yako, anavuta uungu, utukufu juu ya utukufu, anavuta neema juu ya neema, anavuta uponyaji juu ya uponyaji. Ninauliza, ni majira ya kumwinua Yesu ndani yako, ni majira ya kumwinua Yesu ndani yako, ni majira ya kumwinua Yesu ndani yako. Sema Yesu unayeponya, ninakuinua ndani yangu. Sema Yesu unayefungua, ninakuinua ndani yangu. Sema Yesu unayerejesha, ninakuinua ndani yangu. Raba kama yatariana riba baba baba be ramanda rabakomima na narabakemimeata. Nasema ipo nuru, nasema ipo nuru inaangaza ndani yako, inaongezeka ndani yako, nuru ya uzima, nuru ya uponyaji, nuru ya kuwa huru. Nasema kwa jina Yesu, ipo nuru, ipo nuru, ipo nuru. Nasema ipo nuru, nasema ipo nuru. Haleluya! Anza kumshangilia Yesu aliye hai, Yesu anayeponya. Sema nakushukuru Yesu anayeponya, ninakutukuza Yesu anayefungua, Yesu anayeponya. Oh, asante kwa kuniponya. Mwambie Yesu asante kwa kuniponya. Yesu anayeponya, Yesu anayeponya, Yesu anayeponya, Yesu anayeponya, Yesu anayeponya. Oh, rabakamayata rikamanda rabakoria rebeshakamayatia rimanda rabasete roboko mimeyataramandeleta. Wanadamu wanatumia muda mrefu kuponya, kutibu. Yesu anatumia dakika chache kuponya. Kwa nini? Kwa sababu kinachoponya sio muda, kinachoponya ni kuamini. Unapoamini maombi haya, nakwambia hautaumwa tena kwa jina la Yesu. Nasema hautaumwa tena. Haleluya. Uponyaji unaanzia ndani ya moyo unaoamini. Kuna siku nimeumwa, nimeenda hospitali, lakini sikupona. Nikarudi chumbani kwangu, nikasema Mungu, naomba uniponye usiku wa leo. Nilikuwa naomba kwa maumivu na uchungu mkubwa, kwa sababu ugonjwa niliokuwa nao ulikuwa unanitesa sana, ulinikosesha amani na furaha. Nakwambia hivi, ni miaka zaidi ya 8 imepita tangu Yesu ameniponya. Kuumwa no, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Na mimi nakupa huo upako siku ya leo. Nasema mshukuru Yesu kwa kuwa kwa neno langu lilobeba mamlaka ya jina la Yesu hautaumwa tena kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu uwe huru. Nasema kwa jina la Yesu. Shida ni pale ambapo unaendelea kukumbatia historia yako. Unaendelea kukumbatia kwamba mimi Bwana wewe hujui ugonjwa nilionao jinsi ulivyo mkubwa. No. Unapokumbatia Yesu hawezi kukusaidia. Ili utakapoamua kwamba huu ugonjwa siutaki, ndipo Yesu anapokuweka huru. Unaombewa sana na uponi kwa sababu bado unakumbatia ugonjwa. Unaendelea kukiri udhaifu. Hautaki kuamini kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuelekeza, kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuombea. Amini, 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 ndivyo itakavyothibitika katika maisha yako. Katika kitabu kile cha Marko 11:24 anasema, yoyote muombayo aminini kwamba mnayopokea, nayo yatakuwa yenu. Rudia maneno haya, sema napokea uponyaji kutoka kwako Bwana Yesu siku ya leo. Sema tena, napokea uponyaji kutoka kwako Bwana Yesu siku ya leo. Sema napokea uponyaji kutoka kwako Bwana Yesu siku ya leo. Sema napokea uponyaji kutoka kwako Bwana Yesu siku ya leo. Sema nimepona. Sema nimepona kwa jina la Yesu. Sema nimewekwa huru mbali na ugonjwa. Sema sitaumwa tena kuanzia leo. Sema sitaumwa tena kuanzia leo. Sema sitaumwa tena kuanzia leo. Sema mwili wangu ni hekalu la uzima. Sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema mwili wangu ni hekalu la Yesu aliye hai. Sema mwili wangu ni hekalu la Roho wa Mungu aliye hai. Imekuwa kama ulivyoomba.